Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho yangu. Mungu akubariki sana kwa kufungua chaneli yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele na jina la channel yangu ya YouTube inaitwa Amon Mandele. Ukisearch kwenye YouTube Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kuendelea kupata kiurahisi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Kusubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana. Leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka, kuliko ulikotoka. Watu wengi wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya mambo yaliyowapata siku za nyuma. Watu wengi wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya mambo yaliyotokea miaka ya nyuma. Watu wengi wamemzuia Mungu kufanya jambo jipya kwenye maisha yao kwa sababu wameendelea kutafakari mambo ya zamani ambayo yaliwaumiza au hawakufanya vizuri. Hawakufanya vizuri. Kumbuka, unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Kuliko ulikotoka. Wafilipi 3:13, Wafilipi 3:13, Wafilipi 3:13. Nasoma: ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika. Na mimi nakwambia kwamba hapo ulipo sasa sio kwamba umekwisha fika. Mungu bado ana mambo makubwa zaidi kwenye maisha yao. Mungu anahitaji kukupeleka kwenye kiwango kingine. Bado kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameyaandaa, alikwisha yaandaa kwa ajili yako wewe. Usijidhanie kwamba umekwisha kufika, hujakwisha kufika bado. Hujakwisha kufika bado. Anasema ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyopo mbele yangu. Huyu ni mtumishi Paulo, mtume Paulo ambaye alifanya mambo makubwa kwa habari ya Injili. Anasema ndugu zangu, sijidhania kwamba nimekwisha kufika, nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyopo yaliyo mbele. Kuna watu wengi hawayasahau mambo yaliyo nyuma. Kuna watu wengi ambao hawajasahau historia mbaya ya maisha yao. Kuna watu wengi ambao hawajasahau vitu walivyovifanya siku ya nyuma ambavyo havikufanyika kwa namna ambavyo walikuwa wanatarajia. Hakuna unachoweza kufanya kwa mambo ambayo yalikwisha kutokea, ila unaweza kubadilisha kesho yako. Mambo ambayo yalikwisha kutokea yalikwisha kutokea. Mambo ambayo yamekwisha kutokea yamekwisha kutokea. Hakuna namna ambavyo unaweza kubadilisha. Ulikotoka huwezi kubadilisha, lakini una uwezo wa kubadilisha unakokwenda. Una uwezo wa kubadilisha unakokwenda. Historia mbaya ya maisha yako ya siku za nyuma hakuna namna ambavyo unaweza kuibadilisha, hakuna namna ambavyo unaweza kuibadilisha, lakini unaweza kutengeneza historia mpya. Unaweza kutengeneza historia mpya juu ya maisha yako. Unaweza kubadilisha unakokwenda. Unaweza kubadilisha unakokwenda. Paulo anasema ndugu zangu, sijidhania kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumia yaliyopo mbele. Na wewe utakaposahau yaliyo nyuma na kuyachuchumia yaliyo mbele, Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu atafanya jambo jipya kwenye ndoa yako katika jina la Yesu. Mungu atafanya jambo jipya kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Haijalishi historia yako ya zamani ni mbaya kiasi gani, Mungu bado ana uwezo wa kufungua historia mpya ya maisha yako. Ana uwezo wa kufungua historia mpya ya maisha yako. Mungu ana uwezo wa kufungua ukurasa mpya wa maisha yako, lakini anahitaji ushirikiano wako. Nini ushirikiano unaohitaji kutoka kwako? Uyasahau yaliyo nyuma. Uyasahau yaliyo nyuma na uangalie yaliyopo mbele yako. Na uangalie yaliyopo mbele yako. Haijalishi ulifanya dhambi gani. Haijalishi ulifanya uovu gani. Uovu gani. Ukishaomba toba na rehema, songa mbele kama vile hakuna kitu ambacho uliwahi kufanya. Songa mbele kama hakuna kitu ambacho uliwahi kufanya. Kumbuka Mungu wetu ni mwaminifu. Anasema kwamba tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, atatuosha na udhalimu wetu wote. Tunapoomba toba na rehema, Mungu anatusamehe. Mungu anafuta makosa yetu. Mungu anafuta uovu wetu. Mungu anafuta dhambi zetu zote, na wala hakumbuki tena. Na wala hakumbuki tena. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Haijalishi ulitoka wapi. Haijalishi ulitoka wapi. Haijalishi maisha yako ya zamani yalikuwa namna gani.
Maisha yako ya baadaye ni muhimu zaidi kuliko maisha yako ya zamani. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Kuliko ulikotoka. Unakokwenda una uwezo wa kubadilisha, lakini ulikotoka hauna uwezo wa kubadilisha. Hauna uwezo wa kubadilisha ulikotoka, lakini unakokwenda una uwezo wa kubadilisha. Na hakuna sababu ya kuendelea kushikilia ulikotoka wakati huna uwezo wa kubadilisha. Huna uwezo wa kubadilisha. Hakuna sababu ya kuendelea kutafakari kitu ambacho huna uwezo wa kuibadilisha. Historia mbaya ya maisha yako huwezi kuibadilisha, lakini historia yako ya baadaye unaweza kuibadilisha. Historia yako ya mbele unaweza kuibadilisha. Inawezekana katika jina la Yesu. Watu ambao walifanya dhambi lakini bado wameomba toba na rehema, lakini bado hawajisamehe, hiyo nayo ni dhambi nyingine. Mungu anachotaka ukiomba toba na rehema, uamini ya kwamba Mungu amekusamehe, uamini ya kwamba umesamehewa kupitia damu ya Yesu. Makosa yako yamesamehewa, yamesamehewa. Unapoomba toba na rehema, jisamehe na wewe. Amini ya kwamba Mungu amekwisha kusamehe. Amini ya kwamba Mungu amekwisha kurehemu, amekwisha. Na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Na ndivyo ilivyo katika jina la Yesu. Isaya 43:25 anasema, mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako. Mungu, unapoomba toba na rehema, Mungu anayafuta makosa yako. Mungu anafuta dhambi zako na wala hazikumbuki tena. Na wewe hauna budi kutokukumbuka katika jina la Yesu. Unapoomba toba na rehema, songa mbele kama vile hakuna kitu ambacho umekwisha ulikuwa ikwisha kufanya. Maana Mungu unapoomba toba na rehema, anafuta makosa yako, anafuta dhambi zako na wala hazikumbuki tena. Adui ataendelea kukumbusha vile vitu, historia mbaya ya maisha yako. Adui ataendelea kukumbusha mambo udhovu uliofanya, lakini mwambie kupitia damu ya Yesu nimekwisha samehewa, kupitia damu ya Yesu mimi nimesamehewa. Mungu ameyafuta makosa yangu, Mungu amenitenga na dhambi kama ilivyo mashariki na magharibi. Na ndivyo alivyo Mungu wetu katika jina la Yesu. Na ndivyo alivyo Mungu wetu katika jina la Yesu. Isaya 42:22 anasema kwamba nimeyafuta makosa yako kama wingu na dhambi zako kama wingu, unirudie naam, maana nimekukomboa. Mungu huwa anayafuta makosa yetu kama wingu, anafuta makosa yetu kama wingu zito, na dhambi zetu kama wingu, na dhambi zetu kama wingu. Historia yako mbaya, historia yako mbaya isiathiri maisha yako baadaye. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Haijalishi ulitoka wapi, haijalishi siku za nyuma ulifanya nini. Tengeneza na Mungu alafu songa mbele. Wala usimpe nafasi huyu shetani akaanza kukuhukumu. Usimpe nafasi huyu shetani akaanza kukuhukumu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu anasamehe. Haijalishi tulifanya nini, haijalishi tulitenda nini. Tunapoungama dhambi zetu, tunapoomba toba na rehema, Mungu anatusamehe na anaanza na sisi kwa upya. Mungu anatusamehe na anaanza na sisi kwa upya. Haijalishi historia yako ni mbaya ya zamani ni mbaya namna gani, Mungu bado ana uwezo kufungua historia mpya ya maisha yako. Mungu bado ana uwezo wa kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Na hilo linawezekana katika jina la Yesu. Na hilo linawezekana katika jina la Yesu. Isaya 43:18 mpaka 19 anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda jambo jipya. Tazama nitatenda jambo jipya. Mungu ana uwezo wa kutenda jambo jipya kwenye maisha yako, na kama usiposhikiliwa na mambo ya zamani, mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri, Mungu anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kutenda jambo jipya kwenye ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini anasema kwamba usiyakumbuke mambo ya zamani, usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala usitafakari mambo ya zamani. Historia yako mbaya achana nayo. Tafakari unakokwenda. Acha kutafakari ulikotoka. Acha kutafakari historia mbaya ya maisha yako. Tengeneza na Mungu alafu songa mbele kama vile hakuna kitu ambacho hujawahi kufanya. Hakuna kitu ambacho hujawahi kufanya. Na kama Mungu anakushauri kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza, haijalishi huko nyuma ulifanya nini, haijalishi miaka iliyopita ulifanya nini, unachotakiwa omba toba na rehema alafu songa mbele. Wala usitafakari historia mbaya ya maisha yako, wala usitafakari dhambi za zamani ambazo ulikwisha kufanya, wala usitafakari uovu uliofanya, wala usitafakari mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, yalikwenda vibaya siku za nyuma.
Sasa yanakwenda kufanyika vizuri katika jina la Yesu. Yanakwenda kufanyika jambo vizuri katika jina la Yesu. Mungu anakuhitaji wewe usiyakumbuke mambo ya kwanza. Mungu anakuhitaji wewe utengeneze unakokwenda. Haijalishi ulikotoka kulikuwa namna gani. Kwa muhimu zaidi ni wapi unakokwenda. Kumbuka Biblia inasema kwamba heri mwisho wa safari kuliko mwanzo wa safari. Kwa haijalishi ulianza safari yako namna gani, haijalishi ulianza maisha yako namna gani, jinsi unapomaliza ni muhimu zaidi kuliko ulivyoanza katika jina la Yesu. Mungu akupe mwanzo mpya katika jina la Yesu. Mungu afungue historia mpya ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako katika jina la Yesu. Nami nakutangazia kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Anakwenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu. Anakwenda kutenda jambo jipya kwenye ndoa yako, anakwenda kutenda jambo jipya kwenye biashara yako, anakwenda kutenda jambo jipya kwenye kazi zako, kazi yako, anakwenda kutenda jambo jipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unachotakiwa usiyakumbuke mambo ya kwanza. Kumbuka unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. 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 Kuliko ulikotoka. Acha kutafakari historia mbaya ya maisha yako. Acha kutafakari mambo ambayo hukufanya vizuri siku za nyuma. Acha kutafakari mambo uliyoshindwa mwaka jana. Ulishindwa mwaka jana, mwaka jana ni mwaka jana na leo ni leo. Leo utakwenda kushinda katika jina la Yesu. Utakwenda kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kwamba unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Haijalishi ulitoka wapi, unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Mungu akubariki sana. Ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Wewe kama unafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Bwana anakwenda kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Bwana anakwenda kufungua kurasa mpya wa maisha yako. Bwana anakwenda kufungua historia mpya ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.